Toka mara moja. Hili shamba nikirudi lote nikute nimemaliza kulima heka zote.
Mapenzi ni kama ugonjwa, nikiumwa mimi basi mimi nitakuambukiza wewe. Kwa hiyo najua wewe unipendi, lakini mimi sababu nakupenda, lipokee tu ombi langu. Ukishalipokea nawe baadaye nitakuambukiza, utakuja kunipenda. Kwa hiyo kiufupi, tutakuja kupendana pia.
Sasa pale alipo anaongea na nani? Atakuwa mwehu huyu.
Ila mwanangu, kuwa makini, kuna watu wengine wabaya wapo hapa hapa, wanajifanya kwenye msiba wanalia sana kwa uchungu, au ndo wabaya mwanangu.
Siri ya giza imenimeza roho, hakuna njia ya kurudi tena.
Back off. Give me the movie.
Giza haliondoki, linaishi ndani ya roho.
Mwandumu, nadhani leo ni kwa mara nyingine tena, na sio kusudi langu mimi kukubananisha kwenye miti eh, ila nimejikuta tu nimekubananisha hapa, japokuwa nilikuwa nataka niongee nawe kiuwema eh, lakini mimi ombi langu ni lile lile eh. Najua umeniambia unaondoka siku mbili tatu hizi na jibu langu bado hujanipa. Kwa hiyo ndo nikasema leo lazima anipe jibu langu, ili kama awe mpenzi wangu anipe nimalize kila kitu nini, nipunguze upwiru, ili hata akiondoka niwe mwepesi, si unajua tena. Kwa hiyo mimi Mwantumu, mimi nataka jibu langu, yaani mimi nakupenda vibaya mno, sielewi katika maisha yangu bila wewe.
Basi nishakwambia sikupendi wewe.
Sawa, ushaniambia unipendi, lakini mimi nakupenda, yaani muda wote nikwambie tu ukweli, mimi nakaa wewe sina amani, kila nikifikiria akili yangu yote inakuwaza wewe. Muda mwingine nikilala na hesabu mabati moja mbili tatu, la mwisho nafikia Mwantumu. Yaani muda wote akili inakuwaza wewe, hata nikiwa nakula nahesabu tonge moja mbili tatu, nakuja kugomea Mwantumu. Kwa hiyo nakupenda yani vibaya mno, mimi sielewi, naomba ulipokee ombi langu.
Nishakwambia sikupendi, sikupendi. Wewe sijaelewa kitu gani hapo?
Mi labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mapenzi ni kama ugonjwa, nikiumwa mimi basi mimi nitakuambukiza wewe. Kwa hiyo najua wewe unipendi, lakini mimi sababu nakupenda, lipokee tu ombi langu. Ukishalipokea nawe baadaye nitakuambukiza, utakuja kunipenda. Kwa hiyo kiufupi, tutakuja kupendana pia.
Sikupendi.
Ah, Mwandumu, kipenzi cha moyo wangu. Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja ambacho haukijui. Mimi usinione hivi, mimi nina maokoto. Manake wanasema wanawake wa sasa hivi bila maokoto huwezi kuwapata. Kwa hiyo ukae ukijua tu mimi tajiri mkubwa sana. Usinione hivi nimevaa hivi nimechakachakaa, ila mimi nina magari, nina majumba, nina pesa. Kwa hiyo nikawa natafuta mtu wa kulispendi naye. Na nimekuona wewe wewe unanifaa kwenye mambo yangu, si unajua ile. Kwa hiyo naomba unipokee ombi langu, tukatumie zile pesa mimi na wewe, tukajiachie, tukale raha mwelele mwelele.
Kweli unanipenda?
Ya, mi nakulafu kweli.
Maana wanaume sasa hivi nawajua. Unaweza ukasema unanipenda sasa hivi afu mwisho wa siku mambo yakaja kwa yale yale. Unafunua alafu unapita zako.
Ah, sasa wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao ni vijana, Tena usiite vijana, sema vijana wengine. Ni kweli kuna vijana wengine wapo kama kuku, wengine wapo kama ng'ombe, wengine wapo kama punda. Popote pale wanafanya mambo yao. Lakini mimi siko hivyo. Mimi nipo kama binadamu tu. Huu naongea ndo ukweli kutoka moyoni. Nakupenda, nakulafu, nataka nikuite my sweet, my baby, my heart, sijui my heart, sijui my honey, hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi niko very serious, nakupenda.
Basi fumba macho. Na zawadi kwa ajili yako.
Kwa hiyo umelipokea ombi langu?
Fumba macho.
Oh my God. Oh, thank you Jesus. Dodo ili hapa nimeliokota chini ya mpera. Ngoja nikupige basi mbusu kwanza ili niwe na amani. Haya, umesema nifumbe macho eh?
Fumba.
Nafumba. Awe. Mwantumu. Wewe. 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 Yule. Haya maisha. Yaani mimi hapa natamani ningemwambia Mungu abadilishe, yaani ulimwengu aupeleke hivi aupindue. Wanawake ndo wao wanaotongoza wanaume. Sababu tunapata shida eh? Ona sasa, mtu namtongoza na nipiga kibao tena bila sababu eh? Ni gundu gani? Bora nikiwa natongozwa mimi nalegea, nalegea, afu nakubali hata nipeleka geto na mkula. Mungu badilisha ulimwengu, wanawake wanatuua hawa. Takukamata. Mjomba, mama, karibu mdogo wangu. Mimi nimewaita hapa na lengo la kuwaita ni moja tu, kuhusu familia. Familia yangu au familia yetu inaenda kuteketea. Ukweli ni kwamba kuna mambo mengi sana nimeota, na mambo hayo yanahusu hii familia. Familia yetu inaenda kuteketea kabisa, yaani hadi vizazi vya chini ambavyo tulitakiwa tuvizalishe sisi, yote naona vinapotea. Hivyo nimewaita hapa ili tuangalie namna ya kutatua hili, maana ni jambo zito sana na ni jambo pia ambalo linanifanya mimi nisiwe na amani muda wote, na hiyo sio kama ni mipango ya Mungu.
Ni wanadamu wa kijiji hiki, ni majirani wa kijiji hiki, ndio wenye lengo la kuteketeza familia yetu.
Kwa hiyo wewe kila ukiota ndoto basi inamaanisha kwamba ndo tayari hiyo ndoto inaenda kutokea kuwa kweli. Yaani kila ukikaa chini ukilala ukiota ndoto basi hiyo ndoto inaenda kuwa kweli. Kwamba kuna watu wengine wakilala wakiota ndoto wanapigana vita, wanapigwa risasi za kwenye makalio, basi akiamka asubuhi risasi zimeingia.
Jomba, naomba unisikilize kwa makini. Lengo langu sio baya, wala haimaanishi ndoto yangu mimi ifanane na ya mtu mwingine. Mimi naota ndoto yangu na wengine pia wanaota ndoto zao. Kwa hiyo lengo la kuambia hivyo ni kwamba ni heri tungehama mapema katika kijiji hiki, twende sehemu nyingine itakayokuwa na usalama zaidi.
Bwana wewe, usitotee mambo ya kijinga. Ase nyinyi hivi mnanisikia vizuri? Anachokiongea huyu jamaa huyu, anachokiongea huyu Kijicho hakimaanishi chochote. Kwa hiyo mimi naombeni mnisikilize. Hapa ndio sehemu ambapo tumekulia, hapa ndio sehemu ambapo tumepazoea, hapa ndio tuna majirani, hapa ndio sehemu ambapo tunapopatia riski za kila siku. Tukihama hapa tunaenda kuanza maisha wapi? Mnapopajua nyinyi wapi? Mimi siondoki hapa.
Hapo kweli mjomba, uko nini? Uko sahihi hapo, na mwenyewe nakupelea big hapo kutokana na namna gani vipi unajua? Sisi wenyewe wakali ila hatujulikani kama wakali, ila wakali wanatujua kama nini? Sisi wakali. Haya, namna gani vipi leo tukaende kusebenza mitaa ya watu kwa kwengine, nani atajua kama sisi wakali? Kutokana na vipi? Mimi na wanangu kibao kule kwa bondeni kwa Madiba, watoto wa Vuzirefu, watoto Saidi Kichwa, mwanangu Panyakaloa, mwanangu Onyango Zecheni. Haya, mimi leo nahitaji mazingira yangu ya kitu. Haya, wapi naenda kusebenza? Unarusha usawa.
Labda niwakumbushe kitu kimoja tu kuhusu Kulwa. Nadhani niliwaambia kabla hajatokea yaliyotokea. Nayo pia niliota. Haya, leo Kulwa yuko wapi? Kulwa leo hatuko naye. Nayo mjomba ulinisahau hivyo hivyo. Ulisema hivyo hivyo kwamba hizo ni ndoto tu kama ndoto nyingine. Haya, Kulwa leo yupo? Hayupo. Lakini sielewi ni kipi kinachofanya mpaka muendelee kunidharau. Naomba mniamini, hiki kijiji kimekaa upande wa kushoto. Naomba tuachane nacho, tukatafute mazingira sehemu nyingine. Sisi ni binadamu, popote pale kambi tunaishi tu mjomba.
Kila ndoto ina maana yake. Kila mtu ana ndoto zake. Kila mtu ana ndoto zake. Ndoto ni zile zile kila siku. Kila mtu anaota ndoto hizo hizo kila siku. Kila mtu akilala lazima aote ndoto. Usipoota ndoto basi una matatizo. Sasa wanaposema kwamba kila mtu ana ndoto zake, kila mtu ana maana yake, sijui na nini na nini. Mara sio ni mota Kulwa akapotea. Kifo cha Kulwa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kila mtu atazaliwa na kila mtu atakufa. Sasa unaposema eti niota kwa sababu ya Kulwa amekufa basi akafa kweli, basi ndio kila mtu utakachoota ndio hicho hicho kila siku, ndio hicho kila siku utaota hivyo. Haimaanishi.
Ila kaka tungemsikiliza kwa sababu kifo cha mwanangu Kulwa alikuja aliniambia. Haijapita siku nyingi kimetokea kweli.
Kifo cha Kulwa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kila mtu atakufa mama. Dada, usianze kuamini imani za kishirikina. Kila mmoja atakufa kwenye ulimwengu. Kwa hiyo kama mtu ilitokea vya kutokea, mtoto wako ameenda, ni kudra za Mwenyezi Mungu hizo. Huwezi kuzuia wewe. Haya, mimi leo nimenyoka haya. Na mimi nimerogwa au akuroga mimi ni nani sasa?
Tungemsikiliza kwanza, labda anavyoongea anamaanisha.
Basi mimi labda niwaambie kitu kimoja. Kama mmeshindwa kuniamini kwa hili, na mimi sitoruhusu kisasi changu kipotee. Mimi nitaondoka. Kama nikupotea, mpotee nyie mnayenibishia mimi ambaye najua ukweli. Mimi naondoka.
Kwenda sitaki mtafute, sababu nimewambia hapa, mnanibishia, mnaniona mimi sifai na sijui mnanichukuliaje. Nawaambia mambo ya muhimu, mnaniona kama taira, mnaniona kama sina akili.
Nenda bwana wewe, usichambe chambe umbea sana. Toka.
Sawa, tusitafutane.
Jirin Swahili witokezwa nonemizanet jamfuzis. The chips feel like startaining. Dando, nonyo, au kusikia. Kulikuwa na kivuli nyuma yako, kilinifuata hadi usingizini. Nikajua mapenzi haya yamefungwa na nguvu za gizani. Walisema usimguse.
Mwanangu, mimi nimekutafuta huko, nimekutafuta mpaka hapa niko hoi. Yaani nilivyoamka na kuja kuangalia sikuoni, niko peke yangu. Nikiangalia huko sikuoni, nikiangalia huko sikuoni, nikiangalia ufunguni sikuoni. Nikaenda hadi nyuma ya choo kule, sikuoni, nikaingia hadi ndani ya choo sikuoni. Nikasema huyu itakuwa kadumbukia chini nini? Nikachukua jiti nikafukua fukua, we naona sijakuona. Huyu kaenda wapi mgonjwa wangu jamani mimi eh? Nikasema basi ngoja mimi niondoke tu hivyo hivyo. Natoka nafika hapo, naona mtu yule pale kajikunyata, kajikunja, mara weke hivi, mara weke hivi, kama Mario anashuti nyimbo. Nikasema shida nini huyu mwanangu eh? Haya, shida nini unaondoka bila kuaga nyumbani?
Wa babu, hichi kichwa kina mambo mengi ujue. Usione nimepoa hapo kachukulia baridi. Unanielewa?
Au sio? Kwa hiyo mambo mengi mwanangu, kichwa kina mambo mengi ndo unakuja kukaa huku polini. Na isitoshe mwanangu, wewe una maadui wengi, alafu bado hujapona eh? Hebu kalio hili kalio limepona.
We nitakutia mdole. We mshamba nini?
Sasa mdole wa nini tena wakati nakukagua eh? Sasa nisikilize nikwambie mwanangu. Unajua lazima uwe na kitu kimoja kinaitwa heshima. Yaani heshimu ni kuheshimu. Ukitoka tu haga, oya mimi natoka naenda sehemu fulani, naenda kula upepo, kupunga upepo, au sio bwana? Lakini wewe sio kutoka toka tu unakuja kukaa hapa polini, na isitoshe wewe una maadui wengi. Eh? Haya, kwa mfano tuseme sasa ndo kaja hapa akakusepela wewe, kakusepela, kakutia mpanga wa kichwa. Nani anapata lawama hapa? Na majirani wanajua mimi naishi na wewe, lazima mlete pale nyumbani. Watasema haya ndugu yake huyu, na mimi nitaanza koji. Ah, umemtoa wapi? Nasema mimi sijui, tumekutana, nitafungwa mimi. Hizo lawama ndo sitaki mwanangu. Kwa hiyo niheshimu, nikuheshimu, heshima ifuate mkondo. Ukitoka haga. Ndio maana hata mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta hivi, nilikuwa nataka nikuhage. Sababu nakuheshimu, tunaishi wawili mle ndani, au sio bwana? Na isitoshe wewe unaumwa. Kwa hiyo ndugu yangu, hicho kitu zingatia. Na siku nyingine ukiona una mawazo, we jifungie tu chumbani mle. Jifungie, fikiria we, wasa wasua, ukiona yameisha, unafunga mlango, unalala. Au sio bwana?
Wa babu, wewe unaongea sana babu. Wewe nisikilize. Wewe ongea kilichokuleta hapa, pita hivi. Wewe unanichanganya tu, mimi kichwa changu hapa chakwambia kipo sawa. Ongea kilichokuleta, pita hivi. Wewe unanichanganya.
Awe. Awe. Oh my God. Oya, kwa hiyo mwanangu bado unaanza kuleta uhuni wako au si? Mimi na wewe tushakuwa familia sasa hivi, tushakuwa kitu kimoja.
Tukiongea tuongee kama familia. Sitaki uniletee mambo ya kiuniuni, mara useme oya wewe, mara nini. Mimi sio oya, mimi blaza yako. Tena nikwambie kitu kimoja, ukiendelea kuleta ujeuri nitakufukuza pale. Sasa hivi nimejipata, nina hela. Labda nikupe siri moja tu. Kipindi kile nakwambia uje tuishi, nilikuwa nimeishiwa kodi. Ndio maana nilitaka uje ili uongezee kidogo ile kodi. Kwa hiyo sasa hivi nimejipata babu, ukileta jeuri natimua.
Baridi tu. Unanichanganya babu. Nimeshakwambia kichwa kina mambo mengi hichi.
Kwa hiyo inabidi ukaze sasa. Twende kama inavyotakiwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Wewe vipi bwana?
Au yaani mimi mtoto wa kiume nikuage vipi sasa? Yaani mimi ninapoenda eti nikuage. Oa wewe. Hata kama magetoni kwako hatuishi hivyo. Afu sio wanaume hatuishi hivyo babu.
Wewe bado unaita dharau eh? Yaani nakuelekeza kiamani tu, kiroho safi, kiroho safi. Bado unaita dharau. Nisikilize mwanangu. Mimi hapa nina haraka. Na hapa nimekuja kukuaga kwamba mimi naondoka, sawa? Naenda kwa ndugu yangu anaitwa Chilo, Chilo Mnyama. Naweza nikakaa siku mbili kule. Nisirudi hapa. Kwa hiyo kuwa makini na geto lile, lina vitu vingi vyenye zamani. Hakikisha ukitoka unafunga. Sijui unanielewa? Na nikirudi nataka uwe umenyoka, heshima iwe juu. Ukiwa unaendelea kuwa na dharau zako mimi nitakutimua. Puuzi wewe. Ala.
Siri ya giza imenimeza roho, hakuna njia ya kurudi tena. Kama ni mwisho basi iwe leo, nife nikikupenda milele.
Back off. Give me the movie.
Nonyo au kusikia kulikuwa na kivuli nyuma yako kilinifuata hadi usingizini, nikajua mapenzi haya yamefungwa na nguvu za gizani. Walisema usingize, walisema utapotea, lakini sauti yako iliniita kama mzimu wa zamani.
Siri ya giza imenimeza roho, hakuna njia ya kurudi tena. Kama ni mwisho basi.
Mjomba, unajua mimi hapa kuna vitu sivielewi. Unajua watu tumekuja muda watu unaona wanalialia tu, lakini sioni chochote kinachoendelea. Yaani swala la chakula nyewe mmeliwekaje kwanza humu ndani?
Wewe acha tu mjomba. Hivi unajua kwamba msiba unapokuja gaga haupigi hodi. Kwa kifupi, hii tatizo imetukuta kipindi ambacho kuna chochote ndani. Yaani ni kweupe pe, hamna chochote. Kifupi tunategemea michango yenu huku ili tuweze kujua kama kimepatikana shilingi ngapi, kitu gani ambacho kimepatikana, tuna maintain vipi tuweze kupata chakula, watu wale tukamhifadhi ndugu yetu. Kifupi, kwa upande wetu si hakuna kitu chochote kile mjomba, hakuna chochote. Kwa hiyo wewe fanya kuhimiza himiza, wahimize himize hawa ili mradi tupate kinachopatikana, tuweze kukaa chini tujue kimepatikana kiasi gani. Basi muhimu tu ni kumhifadhi ndugu yetu akapate kupumzika. Si unanielewa mjomba? Himiza himiza baba, himiza himiza baba.
Kwa maana yake ndani mjomba hamna chochote.
Pakavu pe pe.
Basi.
Haina shida mjomba, ngoja tujaribu kuchangisha hapa tuone inakuwaje. Sasa jamani, ndugu zangu, unajua hapa nimekaa tu muda mwingi naona watu tunalia eh. Najua ndio je swala msiba linatuumiza wengi sana. Lakini sasa jamani, hata kidogo basi tutoe hata kamchango eh. Toka muda nimekaa hapa nimeshika shilingi 2000 alotoa yule mshikaji yule kule yule eh. Jamani, tuchangicheni jamani, tutoe hata kamchango watu. Mambo mengi hapa msibani hayajaenda, watu kula hawajala eh, maji hamna. Vijana changamkeni basi jamani, hata maji choteni choteni jamani eh. Jamani, na michango pia tusisahau.
Sasa mjomba, wewe unalia nini hapo? Kiza fanya unalia, unalialia sana, unalia kitu gani sasa hapo mjomba? Kumbuka alikufa pia dada yangu mimi. Tumbo moja. Alifariki mimi dada yangu, naumia pia kama jinsi ambavyo unavyoumia. Sasa unavyolia wewe unanichanganya kichwa. Usilie bwana, sawa? Ah, nachanganyikiwa mwenzio.
Basi mjomba, basi mjomba. Unajua bana, haya mambo haya ukiangalia Karimu yani ni kitu ambacho hajazoea kabisa. Kwa hiyo nadhani atakaa sawa. Ila ngoja kwanza tuhangaikie swala la chakula.
Siri ya giza imenimeza roho, hakuna njia ya kurudi tena. Kama ni mwisho basi iwe leo, nife nikikupenda milele.
Mwanangu Karimu, mimi sijafa. Najua kiasi gani una uchungu kuhusu mimi. Ila mwanangu, ukweli ni kwamba sijafa. Ila fitina za binadamu ndo amefanya hayo yote. Ila mwanangu, kuna njia moja tu. Ni kakaako, huo ndo msaada pekee.
Mama. Ameanza kuchanganyikiwa huyu itakuwa. Sasa pale alipo anaongea na nani? Atakuwa mwehu huyu.
Ila mwanangu, kuwa makini. Kuna watu wengine wabaya wapo hapa hapa, wanajifanya kwenye msiba wanalia sana kwa uchungu, au ndo wabaya mwanangu. Mimi naondoka, yangu ndo hayo.
Changamka, okota, okota. Changamkeni, lima, lima vizuri. Ala. Nawe, eka uchafu pembeni hapo, changamka. Wewe, lima, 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 lima hapo. Naye changamka, okota, okota.
Giza haliondoki,
Bora nipumzike, maana hapa nimetembea nimetembea, sioni hata nyumba nipate hata maji ya kunywa, wala watu wapite pite wanisaidie chakula, hakuna. Nikiangalia huku poli, nikiangalia huku poli tu poli. Miogo yenyewe haieleweki, unaweza ukachopoa muogo ukaanza kula tumbo uchawi mwingi.
Giza hubeba siri na siri huza mapenzi.
Hapa sijui leo nitaelekea wapi.
Giza hubeba siri na siri huza mapenzi. Giza hubeba siri na siri huza mapenzi.
Huyu sio Mwantumu.
Nishakwambia sikupendi, sikupendi. Wewe sijaelewa kitu gani hapo?
Mi labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mapenzi ni kama ugonjwa. Nikiumwa mimi, basi mimi nitakuambukiza wewe. Kwa hiyo najua wewe unipendi, lakini mimi sababu nakupenda, lipokee tu ombi langu. Ukishalipokea nawe baadaye nitakuambukiza, utakuja kunipenda. Kwa hiyo kiufupi tutakuja kupendana pia.
Sikupendi.
Ndio yeye huyu. Sasa huyu leo kaya bananga, tumekutana wawili tu. Huyu nitadili naye huku huku, na huku hamna watu. Tupo mtu mbili, mantu mantu. Mabao alokuwa ananipiga atayalipa. Kasi anayo leo.
Changamka, lima. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mimi natoka mara moja. Hili shamba nikirudi lote nikute nimemaliza kulima heka zote. Tumeelewana?
Linaishi ndani ya roho, kila mapenzi ya mavali yako.
Mwandumu. Yaani mimi bwana, mimi naomba unisamehe. Mimi sijui nina mashetani, sijui nina lokoloko. Yaani hapa mimi nikaja kuona tu mwili wangu umechichimka chichim chichim. Mara ghafla ikaja akili ikasema baka, Faidi kula vitu. Na nikaangalia nikaona huku tuko peke yetu, hakuna hata mpita njia, nikasema hapa hapa. Kwa hiyo nisamehe tu. Sawa.
Sioni kama kuna haja ya kuniomba msamaha. Hivi unajua kwa nini? Kwa sababu yaani kwanza umenipa vitu ambavyo sijawahi kuvipata.
Ndio.
Nimekuja kugundua kuwa usimjaji mtu kwa vile ambavyo wewe unamuona anaonekana.
Yeah.
Yaani Mungu kakupendelea kwa kweli. Kakupa kila kitu ambacho mwanaume rijali anatakiwa awe nacho. Wewe ni mwanaume ambaye mwanamke akikupata anatakiwa afanye kila kitu, akupe kila kitu, lakini asikuchiti na wala asikusababishie maumivu, kwa sababu una dunia peke yako kwenye mapenzi.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana kwenye masuala hayo nimejaliwa. Yaani nimejaliwa hapo penyewe nimepiga kimoja hicho kidogo tu nilikuwa nani, lakini tukiwa tumeipangia napigaga hadi 15 eh.
Wewe
Ni hatari. Yaani mimi kongi kwenye hiyo nani, kwenye hiyo sekta ndo zangu, ndo maana nilikuwa nakusumbua kule. We bwana vipi, we bwana vipi? Na hapa nilikuwa na hamu ya muda mrefu kweli yani. Kwa hiyo mimi bwana navyokupenda yani sijui mpaka nachanganyikiwa muda mwingine akili inavurugwa.
usiniambie kuwa hujanipa kila kitu.
Hapo bado, yani hapo ni kama nimekuonjesha tu asali.
Wewe utaniua.
Ah.
Na imekuwaje mpaka ukawepo hapa? Maana ninachokumbuka nilikuacha kijijini.
Sasa hilo ni stori ndefu kidogo, lakini kiufupi ni kwamba mimi kwa hapa nilipo najua nimetoka nyumbani, ila sijui naelekea wapi, na sijui nitalala kwa nani, na sijui nitakula kwa nani. Manake kwenye hiki kijiji mimi mwenyewe ni mgeni, nimetoka tuko nyumbani, sijui naelekea wapi. Ila pia kuhusu kilichoacha mpaka nitoke nyumbani, ndo hicho nakwambia ni stori ndefu kidogo, ila tukipata muda mzuri nitakwambia. Simu yako inaita eh?
Kea.
Halo mume wangu. Nipo njiani narudi. Sawa baba. Aya.
Kumbe umeolewa?
Kusema kweli mimi nina mume. Na hapa ndo nilikuwa naelekea nyumbani.
Kwa nimekula vya watu.
Lakini usiwaze. Kwa vile umesema hauna kwa kwenda, mimi naona bora uongozane na mimi.
Ha? Niongozane na wewe? Wewe si umeolewa? Ah, wewe unipendi kumbe.
Naomba uniamini.
Wewe unipendi wewe. Yaani umeolewa afu uende tena na mimi kwako.
Mpaka nakwambia kwa twende nyumbani na mimi ni kwamba nahisi kuna uwezekano wa kuendelea kuishi mimi na wewe. Wewe na mimi tukiwa bado tuko nyumbani. Kwa hiyo uwezekano upo, usiwaze.
Ah, kinamna gani yani hapo? Hebu nieleweshe.
Niamini.
Sawa, nakuamini. Sasa mmeo akiniona si atanipiga eh? Au ni unataka nishtaki mimi eh? We kama vipi, we nenda, mi nitapata tu sehemu ya kwenda. Mi naogopa mwenzio.
Nitaenda kukutambulisha kama kakaangu kwa mume wangu. Na tutaishi hivi. Kwa vile mume wangu sio mtu wa kusema hayupo nyumbani muda wote. Muda akiwepo kazini, tunafanya mambo yetu.
Awe hapo kama kuna kitu hapo eh. Kwa hiyo tukienda unasema huyu kakaangu na mimi nitasema huyu dadangu, tumbo moja mama mmoja. Hapo shega, hiyo nimeipenda hiyo.
Mimi sitamani kukaa mbali na wewe.
Kweli eh? Ngaona na mimi hapo tu ndo nakupendaga mwenzio. Basi twende tuondoke, au turudie cha mwisho eh?
Sawa.
Cha mwisho kama vipi eh? Cha mwisho bana,
Tuondoke bwana, muda unaenda.
tapigia huko huko nyumbani, akitoka kidogo tu mimi naweka. Nipe tano.
Mama, nipata kama ulivyonielekeza, na pia nakuahidi kwamba mimi nitamrudisha brother nyumbani na kila kitu kitakuwa sawa, na utarudi katika hali yako kama ilivyokuwa kawaida, na kila aliohusika alioshiriki kufanya uwe hapa hatalipa. Ahidi sitamwacha mtu yeyote salama kwenye hili jambo.
Oh wow baby. Ulipotea muda mrefu sana. Afadhali leo nimekuona, angalau leo nitaenjoy sana. Si unajua tena. Unajua nini baby? Yaani kuna wakati fulani nimepitia wakati mgumu sana.
Kwa sababu ukiwa karibu kuna vitu fulani huwa napata, lakini ukiwa mbali mimi navikosa hivyo vitu. Yaani afadhali umerudi na rangi kidogo imerudi sasa hivi. Unanawiri sana.
Nakumisi pia.
Asante sana mpenzi wangu. So kwa hiyo fanya basi twende magetoni kama vipi.
Basi sawa, lakini naomba nisichelewe. Unajua tena nataka kuondoka fu.
Ah, wewe usijali, tunaenda chapo tu unarudi. Unaendelea na safari zako, hamna shida tu.
Sawa.
Wewe tena umefuata nini hapa? Na kwa nini unapenda kunifuatafuata lakini?
Wewe nimefuata nini? Wewe unaongea hapa unataka tuende si wapi? Ah, umekuwaje?
Hamna bwana. Siku hizi natamani kuwa msanii, nilikuwa nafanya mazoezi kidogo ya sauti.
Yaani unataka kuwa msanii?
Eh, nataka kuwa msanii sasa hivi.
Ah, basi umenishtua.
Hamna baby, inabidi unizoee. Si unajua tena siku hizi nataka nijibadilishe kidogo brand.
Sawa.
Haya basi, wewe nenda nyumbani. Nenda kaendelee na mambo yako, nitakupigia simu.
Wewe tena.
He, udugu vipi kwema?
Kwema.
Za utokako?
Nzuri, niambie.
Sasa na hayo. Asa udugu, nilichokusimamisha hapa nataka nikuulize za uko msibani, maana hizo tetesi zilizoendelea kwanza nasikia ile tukio lilotokea. Hebu naona ulikuwepo, naomba nihadisie vizuri maana naona mimi yani kama nimepitwa.
Hey. Ngoja kwanza nicheke maana toka nizaliwa sijawahi kuona msiba kama ule. Msiba ulikuwa una vurugu. Vurugu sio poa. Sijui ndio mtoto yule mama maskini marehemu.
Yule muuni muuni.
Sijui. Huyo huyo nahisi yule ni muuni yule. Maana alivyotoka ndani na panga mwenzangu katukimbiza. Hey. Tukatoka mbio mwenzangu, ndo sijui kilichoendelea tena mimi. Sikurudi mwenzangu, niliogopa kukatwa mapanga.
Unaosema ya kweli udugu?
Ya kweli? Hey.
Au yule mwana atakuwa amechizika eh?
Mimi nahisi kidogo au sikutenda kamtoa mamake. Maana watoto wa sasa hivi.
Niende peke yangu. Wewe umesema tunaondoka wote.
Ah, usijali, nitakupigia simu. Wewe tangulia nyumbani kwanza. Wewe tangulia.
Kwa upunguzi tena.
Nenda.
Samahani sana mkuu kwa kukuingilia,
Kwa nini usichague sehemu na wewe? Unahisi hapa ni sehemu sahihi ya kuniambia mambo hayo?
lakini kuna jambo la dharura. Ile kazi yetu imefeli kabisa, huwezi kuamini. Ile maiti mpaka sasa hivi hawajaizika, na ndio maana nimekuletea hizi taarifa.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Ondoka.
Shoga yangu tuachane nayo tu
Ai, subiri kwanza, mimi nataka uendelee kunipa ubuyu, tuachane ndo nini?
kwanza. Wewe subiri, nitarudi. Tutakutana.
Sasa ndo nini unaniacha hivyo mwenzio hujanipa?
Tutakutana, wewe subiri, tutakutana nayo.
Za saa hizi.
Basi iwe leo, nife nikikupenda milele.
Oa vipi ofisa wangu?
Kama kaa.
Oa hauwezi amini hapa mwanangu. Hapa namtolea tongo ofisa wangu, blaza wangu unaona. Mpaka sasa hivi sielewi hata wapi alipo. Kwani huko mtaani kwenu unapoishi naye vipi? Hayupo?
Yule ofisa mimi aliniaga. Kama unavyojua dakika za mwisho maisha ya kweli katika kusebenza, si unajua? Yule mimi aliniaga kwamba kuna mazingira yake anaenda kusebenza huko mbele. Sema dakika za mwisho mimi nimerudi mtaani, sijakuta begi lake wala nguo zake. Yaani kwamba dakika za mwisho mimi mwenyewe nachekecha kichwa changu hapa sijui alipo yani. Wiki ya pili sasa hivi. Hayupo magetoni.
Da, uchawi hapo wenyewe, mwali kainama kainuka, shanga imeanguka. Da, sema nini? Isiwe ganzi hapo wenyewe. Nipe hata mikontakti yake mimi nimvutie wao.
Oya, yule hajawahi kumiliki simu babu. Hajawahi kumiliki simu wala kiteknofoni. Unaelewa? Ana simu yule.
Sasa maisha gani wa kwetu anaishi yule ofisa wangu? Sema nini? Hapo wenyewe ngoja mimi niendelee kumsomea mashtaka huko mbele ya safari. Naweza ile nikamsogona sogona namna gani vipi nikamkuta. Si unajua gwani tunavyoishi. Kula hiyo.
Sema nini sasa? Alafu vipi kwanza mazingira ya msiba pale mtaani kwenu? Maana mara ya mwisho limetokea varangati kudadeki watu wamekimbizana afu dakika za mwisho mimi sijaelewa ujue. Vipi kwanza mazingira, mmezika pale pale au mmesafirisha?
Sasa na ushaanza kuchamba chamba umbea. Kwani marehemu mamako au babako? Oa, angalia unapoelekea. Sitaki kunikumbusha ma feelings. Dakika za mwisho nikaanza kukumbuka msiba bi mkubwa wangu. Itakuwa dharau. Unachuza ofisa wangu. Unaona hili? Nitakusilimisha. Jikataa.
Baridi.
Siri ya giza imenimeza roho, hakuna njia ya kurudi tena. Kama ni mwisho basi iwe leo, nife nikikupenda milele.
Giza hubeba siri, na siri huzaa mapenzi. Giza hubeba siri, na siri huzaa mapenzi. Giza hubeba siri, na siri huzaa mapenzi.
Wow, mke wangu.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante.
Asante. Asante.
Karibuni ndani. Pole na safari mke wangu.
Asante mume wangu.
Lakini mbona naona kuna ugeni na hujanipa taarifa yoyote ile? Kwa nini hujanipigia hata simu?
Mume wangu, huyu kakaangu nimekuja naye tena kwa vile tumetoka mbali, mwache tu akapumzike, alafu mimi na tutaongea.
Oh, kumbe ni shemeji.
Shikamoo.
Bwana shemeji, karibu bana. Jisikie upo nyumbani kabisa.
Asante.
Basi karibu ndani.
Ah. Nani mlango uko wazi?
Uko wazi ule, wewe nenda.
Ah. Niishie sebuleni eti?
Shemeji bado unatukuza. Nenda kapumzike kwanza sebuleni pale. Alafu nikija nitakuonyesha chumba chako.
Ah. Ah, shemeji.
In Swahili witokeza anonymous jamfuzis. The feel like storytelling. Dando, nonyo au kusikia. Kulikuwa na kivuli nyuma yako kilinifuata hadi usingizini, nikajua mapenzi haya yamefungwa na nguvu za gizani.
Ah, puuzi atakuwepo wapi? Mimi si nimeacha hapa shambani walime. Ah, wanataka kuchezea akili yangu hawa. Ha? Yaani nimewacha walime shambani, wao wameenda kulala. Hivyo na akili hawa? Yaani mimi nimewachia kazi wafanye, wao wameenda kulala. Hivyo na akili kweli hawa? Sasa leo watanikoma, watanijua vizuri mimi ni nani.
Kwanza mume wangu samahani, nimekuja na mgeni sijakupata taarifa. Nikitaka iwe surprise, na mimi hujachukia.
Mke wangu, una hakika na unachokizungumza?
Kwa hiyo niamini mume wangu.
Sina wasiwasi, lakini si unajua abiria chunga mzigo wako bana.
Basi kuwa na imani na mimi mume wangu, hakuna kinachoendelea.
Basi sawa, kama ni shemeji halina shida hilo mke wangu. Mimi nakuamini, najua huwezi kunifanyia vitu vya ajabu humu ndani.
Haya bwana.
Basi nikusaidie begi, unajua umechoka.
Asante mume wangu, na nilivyochoka sasa.
Nyie pumbavu! Aliyepa ruksa kulala ni nani? Yaani mkuu ananisifia nimepata misukule ambayo inapiga kazi. Kazi yenyewe ndio hivi. Nimewacha walime wamekuja kulala. Nyie! Nyie! Aliyepa ruksa kulala ni nani? Nimewaachia kazi ya kulima. Nani kaambia mje kulala hapa? Aliyepa ruksa kulala ni nani? Nimewaacha hapa mlime heka la shamba. Mlime kidogo mmekuja kulala. Nani kaapa ruksa kulala? Sasa leo kwa taarifa yenu, hamtokunywa hata vikombe vya uji, hata chakula hamtokula. Ainukeni mkalime. Inukeni mkalime. Ainukeni mkalime. Inukeni. Inukeni mkalime. Inuka, inuka. Pumbavu. Shenzi kabisa.
Siri ya giza imenimeza roho, hakuna njia ya kurudi tena. Kama ni mwisho basi iwe leo, nife nikikupenda milele.
Na nimekuita hapa bana, kwanza nikupe hongera zako, nikupe pongezi.
Ndio.
Maana maamuzi uliochukua ya kuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha, hiyo ni moja ya hatua kama kijana. Maana najua vijijini kuna vijana wanakaa wanategemea familia ziwalishe, lakini wewe umeamua kutumia akili na kuja mjini ili utafute maisha, na upo sahihi kweli, kwa sababu kuna wakati utafika utahitaji kuwa na familia. Sasa huwezi kuiendesha familia pasipokuwa na pesa. Kwa hiyo ni lazima utafute kazi ili uweze kupata kipato. Na uzuri ni kwamba umekuja wakati mwafaka, wakati sahihi manake. Kwenye ofisi yangu nilikuwa na upungufu wa mfanyakazi mmoja. Hivyo naamini wa nafasi itakufaa.
Ah, shemeji hilo. Shemeji lake, shemera. Ehe. Bwana shemeji, mimi labda nikutoe shaka au nikutoe wasiwasi. Mimi ni kijana mkakamavu, sawa? Ni kijana ambaye niliangalia maisha ya kijijini nikasema huku hakunifai. Kama ulivyosema mimi baadaye nitakuja kuitwa baba. Kwa hiyo lazima niandae mazingira fresh, niandae mazingira mapema. Kwa hiyo kazi yoyote mimi napiga. Eti kazi yoyote. Kwanza ni kazi gani? Maana yake isije ikawa kazi ya kunani huko kutembeza tembeza nani, hiyo ngumu.
Bwana shemeji bana, mimi ofisi yangu ni ya gereji ya magari na pia nauza na spare zake ikiwemo matairi pamoja na engine. Kwa naamini itakufaa. Wewe ni kijana bana, una nguvu, naona msuli unao eh? Shemeji bana.
Gereji tena? Bwana nisikilize nikwambie bwana shemeji. Wewe ni shemeji yangu. Sipaswi nikufiche kwa lolote wala sipaswi nikuogope kwa lolote. Mimi bwana kazi ya gereji naichukiaga sana. Yaani kazi ya gereji kiufupi ni kwamba nilipelekwaga mimi, nikaambiwa nenda ukajifundisha gereji pale, nikakaa siku moja tu, sijarudi tena. Sababu kazi ya gereji cha kwanza ni mbaya, unachafuka. Unachafuka vibaya mno. Yaani ina maana kwamba hata akipita demu unashindwa kumsimamisha. Unaona aibu. Na kazi ya gereji hiyo ndo sheria yake. Ukiwa hujachafuka huwezi kufanya kazi. Lazima uchafuke ndio ufanye kazi. Ah, hiyo kazi bwana ngumu bwana shemeji.
Nimetoka ndani muda si mrefu kabisa, nafungua mazingira nakuta mwili wa bi mkubwa huo hapa. Nafungua nafunika, natoka nje. Oh, hapa kuna kamchezo.
Mjomba, mama, karibu mdogo wangu. Mimi nimewaita hapa na lengo la kuwaita ni moja tu, kuhusu familia. Familia yangu au familia yetu inaenda kuteketea. Ukweli ni kwamba kuna mambo mengi sana nimeota, na mambo hayo yanahusu hii familia. Familia yetu inaenda kuteketea kabisa. Yaani hadi vizazi vya chini ambavyo tulitakiwa tuvizalishe sisi, yote naona vinapotea. Hivyo nimewaita hapa ili tuangalie namna ya kutatua hili, maana ni jambo zito sana na ni jambo pia ambalo linanifanya mimi nisiwe na amani muda wote. Na hiyo sio kama ni mipango ya Mungu, ni wanadamu wa kijiji hiki, ni majirani wa kijiji hiki ndio wenye lengo la kuteketeza familia yetu.
Sasa bado yangu atakuwa nani?
Mwanangu, kuwa makini, kuna watu wengine wabaya wapo hapa hapa wanajifanya kwenye msiba wanalia sana kwa uchungu, au ndo wabaya mwanangu. Mimi naondoka, yangu ndo hayo.
Hapa naenda kumsomea hukumu mmoja baada ya mwingine. Oa, yoyote aliohusika, yoyote aliyosababisha kuna mchongo, kwa babake naishi naye. Yaani naishi naye kinyamsisi kiutawala yani.
Lakini bwana Shemeji, ujue kitu kimoja, wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa ufanye kila kazi ambayo iwe ngumu, iwe nyepesi, ili mradi uweze kuingiza kipato. Unahisi mimi ningebweteka, ningekuwa na maisha haya? Ningeweza kumtunza mke wangu apendeze? Eh? Lakini yote kwa yote niliamua nikasema mimi kazi yote nafanya. Na ndio maana nikafungua ile kazi. Najua ni ngumu, lakini nafanya hivyo hivyo kwa sababu ndo tayari maisha yetu. Hatujasoma bana, si unajua? Laiti tungesoma sasa hivi tungekuwa tunapulizwa na viyoyozi huko.
Shemeji. Oh. Kwanza hiyo kazi mshahara wake ni shilingi ngapi?
Kwa wewe kwa sababu ndo unaingia, sitakulipa kiasi kikubwa sana, lakini naamini kwa wakati huu kitakutosha. Nitakulipa 200,000 kamili.
Ha? Awe? Awe? Oh my God. Oh, is impatient Tanzania. Ni hundo. 200,000?
Yes, nitakulipa 200,000.
Wewe, hiyo shega hiyo nimeipenda hiyo. Imagine nitakuwa nipo pale ofisini, nikiona mtu analeta noma, we acha ujinga. Hiyo ofisi ya shemeji yangu. Hiyo safi.
Basi safi kijana.
Hilo limeisha.
Unatakiwa uwe na moyo huo wa kufanya kazi yoyote ile, iwe ngumu au iwe nyepesi, ili mradi uweze kuingiza kipato. Hapa mjini uweze kukaa kizembe kizembe bana.
Sawa.
Basi sawa bwana shemeji. Mimi naomba nikuache mara moja kwa sababu kuna mara naelekea, kuna mambo naenda kuyafuatilia huko. Lakini naomba nikusihi kitu kimoja. Mchunge sana dada yako bana, asitoke ndani huko. Kwa sababu vijana huu mtaa nawajua tabia zao ni za kishenzi kishenzi. Kwa unajua mambo yetu yale.
Mambo yenu. Sawa, usijali shemeji.
Basi kwa mimi nikuache.
Silaha ipo. Bwana shemeji. Pumbavu. Angejua huyu mpumbavu anavyotoka ananiachia nafasi, ananiachia fursa. Enda huko. Mimi nikaenjoy zangu. Mamtu kaondoka na kuja.
Siri ya giza imenimeza roho, hakuna njia ya kurudi tena. Kama ni mwisho basi